Papa, j'ai besoin de vous, je vais parler avec vous. Una tatizo gani na mama ili utoke nje? Kuonjaonja leo tunachangia, baba kubali uzee, eke miaka inasonga mbele. Mama sijakakuka mata nyumbani kawa kelele. Baba fanya ngalisho, kumbuka tunakutegemea, nyumbani wewe ndio jicho. Heshimisha yako familia, ale baba, baba yangu baba we. Baba yangu baba, ale baba, baba yangu baba we. Baba yangu baba we. Ah. Yo baba, yo baba wangu baba yangu we. Niachie, nikuachie, tuachiane, tusichangie. Pasuka.
Ni Mr. Champagne, DJ Pro, African No Melody.
Idea tuachiane ilitoka kuna mtu alikuwa aliniexplique maisha yake ilimfikia. Baada ya kuniexplique maisha yake ilimfikia, alikuwa amechangia demu na baba yake. Wamechangia. Kwa hiyo wazee masiku wanakuwa ni wazee wenye hawapendi kujiitika, hawapendi kujikubali kama wamezeeka. Sa kutokana na maisha yenye alipita ndani, baba yake alikuwa ni anapenda mademu sana, na yeye naye alikuwa na demu, ndio jamaa alikuwa anapenda mademu. Sasa wakajikuta wao na mzee wake wamechangia. Sasa baada ya kuchangia, sasa ikakuwa ni historia. Wakati ananiexplique historia, na tulikuwa tuko na DJ Pro na Black G, ndio tukafika tunapata idea ya kufanya mwimbo hapo hapo ya. Nimefanya nyimbo na Black G na DJ Pro kuwa na wakubali sana. Wasanii mimi nakubali, wanafanya kazi nzuri. Tunaona ni mwimbo ilikuwa inaomba kwanza kukue R&B mwenye atachana chorus vizuri, na ilikuwa inaomba ndani kukue hip hop mtu mwenye atachana vizuri. Basi hakuna msanii mwenye mimi nakubali sana kwa size mwenye angenipiga chorus nzuri na hip hop nzuri tofauti na Black G na DJ Pro. Video ya tuachiane siwezi nikasema siku wala saa, kwa si binadamu, najua tunapanga, Mungu anapangua. Siwezi nikasema siku wala saa, lakini wafanzi wangu wasubiri tu, muda wote wanaweza sikia naangusha kitu. Yeah. Msanii wa kike naikubali hapa Burundi, nadhani jibu ndakupatia kila mtu anajua hiyo jibu. Ni jibu yenye kila mtu anajua, sio kugusa huku wala kugusa huku. Ni yeye pekee, Natasha la Bamba la Namba. Natasha Noma, cha kwanza sio mimi kwa mimi mwenyewe, yeye pekee Mheshimiwa Rais anamkubali. Kile kitu nadhani kila mtu alikiona, wanampatia zawadi. Kitu kingine, Natasha ni msanii mwenye yuko anatosha mziki wa hapa nyumbani anaupeleka mbali. Natasha ni msanii wa kike wa kwanza hapa mwenye anafanya video nzuri. Natasha ni msanii wa kwanza wa kike mwenye hajawahi mziki wake hajawahi piga swata. Kila mziki wake wote unabamba. Na kama gisi wanamuita La Bamba. Hiyo jina msizani kama walimpatia nayo. Yaani wenyewe wanasema kila mtu iko na jina yake, jina yake inaendana na kazi anafanya. Yeye ni Natasha La Bamba na ni La Bamba kweli. Juu kila song ya kitosha inakuwa ina bamba. Kitu kingine, Natasha ni msanii wa kwanza mwanamke mwenye anajua imba live. Iko nguvu sana ku live. Kitu kingine, Natasha ni msanii wa kwanza mwanamke mwenye anavaa mavazi za bei. Kitu cha pili, Natasha ni msanii wa kwanza mwanamke mwenye anapendezaka sana. Natasha akivaa nguo ukimuona tu unaona kama ni star. Unamuona kama ni star. Sio kusema mimi namtapa, ila mimi naongea ukweli. Unajua tatizo yenye watu hawapendi kunielewa. Nikiongea ukweli wanakuwa wanadhani sijui Champagne anapendelea huyu wala anapendelea. Mimi naongea ukweli. Sikuwatukana. Unaona kuna tofauti ya kutukana na kuongea ukweli. Sijatukana mtu Wala siwezi nikatukana mtu, wala sinaka tabia ya kutukana mtu. Nasikia? Yale habari yenye nilikuwa niliongelea kuhusu habari yenye inaongelewa kwa internet kwa leo, hapa watu wote wanasema niliongea ukweli. Niliongea ukweli. Wala sikutukana mtu, narudilia tena, sikutukana mtu, sinaka tabia kutukana mtu. Naheshimia kila msanii, lakini msanii akikorogana na mchana, huo kuchana mtu sio mimi ndio msanii wa kwanza mimi nachana. Wasanii wengi washachana. Nikisema mfano, wako wengi washachana, washatoa miziki za kuchana, sio mimi mwenyewe. Lakini ile yangu inaonekana mbaya, inaongelewa vibaya, lakini nilikuwa niliongea njoo ukweli. Mimi nasema kwamba kuna songe fulani ilitoka, lakini jina ya hiyo song tulikuwa tulishawahi kuisikia msonge fulani. Kweli uongo? Kweli. Kuna jina fulani ya msanii, lakini ile jina yake inatafanana na msanii fulani. Kweli uongo? Unaona? Na ile jina ya yule msanii ndio tuliwahi kusikia mapema mbele. Lakini watu wanashika vibaya, washageuza habari, unasikia kuna watangazaji hata wengine wanishika sijui nakosa vile kama ni fujo moya hivi Champagne alileta. No, naongea ukweli, ukweli wasemwa. Mwingine akikorogana na mchana. Ya, mwingine akikorogana mimi na mchana. Si mimi nasema mwingine akikorogana na mchana, na kama atakuwa na nguvu akuye tupigane. Ushauri mimi napatia wasanii wenzangu ni tucree creativity ikue, tuache vitu ya kuiga, tuache vitu ya kufananisha vitu. Huyu jina yake fulani na wewe jina yako inafanana na huyu, mwimbo ya huyu inafanana na huyu. Tuache vile vitu. Nadhani na msanii mwingine wote mwenye anaweza kuwa na shida ya shauri. Unajua mimi naweza kuwa niko mdogo, lakini sasa nikapatia mkubwa ushauri. Unaona? Unaweza kuwa mkubwa unapatia mdogo ushauri. Lakini ushauri sasa kupatia wasanii, tupendane kwanza, kitu cha kwanza tupendane. Kitu kingine, mziki wa hapa nyumbani Burundi, inabidi tuelewe, tujue kwamba kumchana mtu, kumwambia mtu, wala msanii kumwambia mwenzake msanii ukweli, sio fujo. Sikusema aseme oh, natukana mtu imbwa, wala natukana mtu mshenzi, wala natukana mtu malaya. Hapana. Wote mwenye anaweza kafanya mwimbo anatukana ule mtu aseme ni mshenzi wala ni malaya, maana ule ni empoli. Lakini ukichana mtu unamwonyesha kwamba huyu mtu ulifanya kitu fulani kenye akiendani na mziki, wala ulifanya kitu fulani kenye kinaweza kikakufanya kikushushe, inakuwa sio vizuri. Yaani sasa shauri inaweza ikatosha ni hiyo. Yaani sisi wenyewe kwa tupendane na tuelewe kwamba kuchana mtu, kumchana mtu, kile kitu kwanza tukielewe. Kuchana mtu, msanii anachana mwenzake msanii, mko na kama ni kitu cha kawaida, unamshauri.